Nguvu ya Roho Mtakatifu iliwasababisha kunena kwa lugha, ikagawanyika kama ndimi za moto, akanena kila moja. Kwa mfano Muha aongee lugha ya Wahaya. Ndivyo ilivyokuwa ile siku, kwa sababu nguvu ya Mungu imekuja juu yao. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie nini, watu waliotembea na nguvu za Mungu ni nini kilichotokea katika maisha yao. Petro na mtume anasema hivi, mstari wa 14 anasema, nyie watu wa Wayahudi msizani kwamba sisi tumelewa, lakini hatujalewa. Bwana asifiwe sana. Angalia ujasiri wa Petro, anaanza kunena kwamba sivyo mnavyodhani ya kwamba sisi tumelewa vinyo, kwa maana hii ni saa 3 ya mchana, kwa maana hii ni saa 3 ya mchana, hatujalewa, bali imekuwa ili atimie yale yaliyoandikwa na nabii Yoeli ya kwamba siku za mwisho nitamimina roho yangu juu ya wanadamu. Haya pakasia repo, mchapie Bwana makofi. Haleluya. Petro akasimama kwa ujasiri na kuanza kushuhudia, kwa sababu alikuwa amejaa ile nguvu, alikuwa amejaa ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Akasimama akaanza kushuhudia kwa kwamba sisi hatujalewa, bali ni Roho wa Mungu ambaye iliyoandikwa imeshakwisha kuandika na nabii Yoeli. Bwana asifiwe sana. Tusome maandiko. Fungua Biblia yako. Biblia zipo nyingi, mnaweza ukashukua pale Biblia, usikubali kukaa bila Biblia. Haleluya. Haleluya. Unaposoma maandiko hivyo, unaposomewa na wewe pia wewe unarudia, kuna kitu unakipata. Bwana asifiwe sana. Naomba kama kuna mtu mmoja afungue kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya pili. Mitume sura ya pili hapo kuanzia hapo 14. Nitakwambia pa kumalizia. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu tuko pamoja. Na kushuka hapo nitakwambia. Yes. Bwana asifiwe kanisa. Mwambie jirani changamuka. Usiposhangamuka wewe zitakushangamusha ni nguvu za Mungu, zitakushukia kama uvumi wa upepo, utashangaa. Bwana asifiwe sana.
Amen. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 14, maandiko nasema, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11 akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Si niendelee? Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana baba. Bwana asifiwe. Nataka niongezee mstari wa huko kuanzia 37. Hiyo sura hiyo hiyo tulipoanza kusoma, lakini ukiruka kuja 37 huko mwishoni. Biblia inasema kwamba walipoasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zangu, ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila moja kwa jina la Yesu. Tubuni mkabatizwe kila moja kwa jina la Yesu Kristo, mupate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunasema ya kwamba Petro alishapokea ile nguvu pamoja na wale mitume 11, akasimama akaanza kushuhudia. Msizani, kwa sababu aliwasikia kipindi wakati ananena kwa lugha, Pili, wakati zile ndimi za moto za kugawanyika zimewashukia, ambaye ni Roho Mtakatifu, Wayahudi waliokaa karibu walikuwa wanasikia hao watu, mbona anafanya hivi, mbona kama wamelewa. Bwana asifiwe sana. Lakini Petro akasimama akasema, kwa sivyo mnavyodhani, hii imekuwa ili litimizwe andiko lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Bwana asifiwe sana. Maana yake nini? Alikuwa anashuhudia. So nguvu za Mungu tunazitumia kwa kushuhudia. Nguvu za Mungu tunazitumia kwenye kuhubiri injili ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Alafu kuna mwingine aseme mimi sina kipawa cha kuhubiri injili ya Mungu. Ndani anayekudanganya. Nendeni ulimwenguni mkahubiri injili kwa katika kila kiumbe. Wewe unachotakiwa ni kupata mafundisho. Biblia inasema kusoma kwa chini. Anasema hivi 37, wale watu ambao Petro alisimama kuwashuhudia, wale ambao walikuwa wanasema hao watakuwa wameelewa. Bwana asifiwe sana. Aliwashuhudia neno la Mungu la Kristo, ya kwamba Kristo ni kweli amekufa, amesulubiwa na pia amefufuka. Bwana asifiwe sana. Lakini 37 anasema hivi, lile neno wale watu walipolisikia likawachoma mioyo yao. Sema likawachoma. Haleluya. Unapohubiri injili ukiwa na nguvu za Mungu, lile neno linakuwa na activation, lile neno linakuwa na tisho, lile neno linapofika kwa ndani linachoma, lile neno lazima lilete matokeo, kwa sababu limeshangamana na nguvu ya Mungu.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unanielewa mtu wa Mungu?
Tunakuelewa. Yes.
Haleluya.
Amen.
Anasema hivi, baada ya kuwachoma lile neno akauliza, je, ndugu zetu tufanyaje? Maana alikuwa mitume walikuwa wanaulizwa, na wakawaambia, tubuni mubatizwe mpate ondoleo la dhambi zenu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ukimaliza huko chini anasema hivi, wakaokoka pia wakabatizwa na kanisa likaongezeka. Waliokoka ile siku walikuwa ngapi? 30,000. Kanisa liliongezeka kwa sababu ya nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikwambie kwamba kanisa likusimama likitambua nguvu za Mungu, kanisa linasonga mbele. Kanisa linapoenda kushuhudia, ukisimama katika nafasi yako, ukisimama kwa moja, ukitoa kushuhudia injili yako haiwi bure.
Yes. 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 Amen. Amen.
Injili yako inakuwa sio kawaida. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amen.
Injili tu sio maneno Yesu anaweza, alafu bila matokeo yote, hiyo sio injili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Injili unapohubiri leta matokeo, watu waokoke, watu wajue kweli.
Amen. Amen. Amen.
Hata sio kuokoka ile siku, lakini unakuwa unapanda mbegu, utashangaa siku moja atakuja, mchungaji, tulikutana pale machezini, ulikuwa unahubiri, nimekuja niokoke.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Yes. Amen.
Hiyo ndio injili ya matokeo. Pigie Bwana makofi.
Amina.
Sipo hapa kukutia moyo kwamba tupokee magari, hapana. Sipo hapa kukutia moyo. Haleluya. Najua umetoka kwenu kuja kanisani ili ufarijike, una shida zako, lakini mimi nakwambiaje? Sijue nguvu za Mungu. Ukiwa serious na ufalme mbinguni, tambua nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema hivi, tangia enzi za Yohana hadi sasa wanaoteka ufalme mbinguni wenye nguvu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui nikwambie nini. Sijui nikwambie nini. Petro alisimama kushuhudia injili ya Kristo, watu wakaokoka. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana? Tunazungumzia nguvu za Mungu. Sasa wewe unapoomba, Baba, tunaomba tembea na nguvu zako. Je, unaomba kama wimbo? Je, lile neno la kutembea na nguvu za Mungu unashikilia kama ni nyimbo? Tunakusifu wewe ni mwema, unadhani ndio hivyo?
Hapa.
Tambua kwamba kutembea na nguvu ni nini. Haleluya.
Amen.
Nataka nimwambie mtu mmoja katika siku ya leo, unazo nguvu za Mungu ndani yako, lakini kutokutambua kumekufanya zile nguvu za Mungu zilale.
Yes.
Sasa kushaona kwamba mimi nilipookoka kweli Roho Mtakatifu anaishi ndani yangu, lakini yale matokeo ya nguvu kubwa huziona. Maana yake nini? Ingia gharama. Ingia gharama kuziamsha nguvu za Mungu.
Amen.
Unaweza kumwombea mgonjwa kweli umeokoka, kuna mgonjwa lakini utachukua masaa mazima kumwombea, lakini matokeo yasije katokea au achukue muda mrefu ila apone. Na kuna mwingine akaweza akaja shikarabaka amepona. Bwana asifiwe sana. Maana yake nini?
Wewe hizo nguvu unazo, lakini unatakiwa uzichochee. Paulo anamwambia Timotheo kwamba usiache kuichochea ile karama uliyopokea kwa kuwekea mikono na manabii.
Amen.
Zichochee nguvu za Mungu ziamke, zichochee nguvu za Mungu zifanye kazi. Piga gharama, jifiche, ingia mahali pa siri, unaomba Baba, nipatie nguvu zako, nitie nguvu. Haleluya. Wote tunazo nguvu za Mungu, lakini zinatofautiana kiwango. Kila mtu anazo nguvu, lakini kiwango kinatofautiana. Kama wewe una Android, I mean Samsung S8, kama huyu ana Itel. Haleluya.
Amen.
Unaangalia hizo simu zinatofautiana storage. Ingine inaweza ikawa ni 64 GB na nyingine inaweza ikawa 32 GB. Maana yake sisi pia tunatofautiana nguvu za Mungu. Ili ukitaka kiwango cha nguvu za Mungu kiinuke ndani yako, ingia gharama ya kufunga, mtafute Bwana kwenye maombi. Haleluya. Hizo ndo ministry au siri za ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ninatamani niwe mwimbaji sana kama yule anavyoimba. Ni gharama, sio kawaida. Bwana asifiwe sana. Ingia katika gharama, alafu utapewa kile unachokihitaji. Sijui ninaongea na maisha ya mtu mmoja mahali hapa. Sijui naongea na maisha ya mtu mmoja mahali hapa. Anasema hivi, kuna watu wanaonewa na mapepo. Kuna watu magonjwa ni sehemu ya maisha yao, lakini sio kwamba wao wanayataka yale magonjwa, lakini wameonewa kana kwamba nguvu za Mungu ndani yao zilipokuwa dormant zikalala, adui akaja kupandikiza vitu vyao. Anasema hivi, walipolala katika usiku, adui akaja akapanda magugu. Nguvu za Mungu zikishalala ndani yako, zikishakuwa dormant, maana yake usifanyii kazi, adui anapata sehemu ya mpenya kukuuse, ya kumisuse wewe. Bwana asifiwe sana. Rekepatale rikapaya rebo katika jina la Yesu.
Yeah.
Lazima tuzipokee zile nguvu za Mungu, tujue namna ya kutumia nguvu za Mungu.
Amen.
Mtume kama kanisa la kwanza, walishuhudia Injili, walileta matokeo, kanisa liliongezeka katika jina la Yesu.
Amen. Yeah. Amen.
Haleluya.
Amen.
So nguvu za Mungu tunasema ya kwamba zipo ndani yetu, na kuzitumia tunazitumia kwa kuhubiri Injili, kwa kushuhudia wengine huko mtaani, hata jirani yako mshuhudie Injili. Bwana asifiwe sana. Kitu cha kwanza, ukishajaa Roho Mtakatifu, Biblia katika Galatia pale sura ya 5 kuanzia 23 na kuendelea, ule mstari wa 25 kuendelea, kuna matunda ya Roho ambayo anasema na upendo. Ukishakuwa na upendo ndani yako, lazima utampenda kila mtu. Ukishampenda hata jirani yako, unaweza kumshuhudia habari za Yesu Kristo, ataokoka. Lakini pia kama hauna upendo, utabaki kuwa mchoyo na Injili ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Wapo watu ni wachoyo lakini hawajitambui kwamba mimi ni mchoyo. Kwa sababu gani? Wao hawako tayari. Wao hawajajiwekea kwamba mimi nilipookoka. Wapendwa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukishaokoka maana yake wewe umeitwa tayari kwa kazi ya Mungu. Haleluya. Mungu anapotuhamisha katika ufalme wa giza kuja katika ufalme wa Mungu wa nuru, maana yake kuna kazi ambayo tumeingia huko. Huwezi ukaingia katika ufalme wa mbinguni halafu ukakaa bila kufanya kazi, lakini una kazi yako ambayo unayopaswa kuitenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesema ninayo machache. Tukiangalia baada ya wale mitume 12 kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baada ya wale watume kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, haleluya, na Yesu ameshapaa mbinguni, wamebaki pale.
Amen.
Haleluya. Kazi yao kilichofuata, waliendelea kuhubiri Injili, kusukuma Injili ya Bwana isonge mbele. Walikuwa wanapigwa, wengine walichoma, wengine walipigwa vibaya, lakini Injili ya Bwana ilisonga mbele. Kanisa likaongezeka hadi kanisa. Kama siku moja watu 30 walikuwa wanaongezeka, kwa siku mbili au kwa wiki, je, kanisa siku hizi makanisa yanashindwa wapi? Haleluya. Kanisa siku hizi linashindwa wapi? Haleluya.
Amen.
Kuna kitu kimoja kwa Kiingereza, tulipokuwa kule shule, katika subject ya biology, inasema diffusion. Diffusion maana yake anasema is a movement Of particles from the region of higher concentration to the region of lower concentration. Nikupe mfano ili uelewe. Mfano ni wa manukato. Ukijipulizia pa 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 pa, maana yake wewe umejaa manukato. Unapotembea kwenda sehemu fulani, au upepo unapokuja ukivuma kwenda sehemu fulani, ule upepo unachukua ile harufu, unaenda kule ambako hakuna manukato, na manukato na spread kule, alafu harufu unaisikia. Hicho ndio maana yake. Maana yake nini? Yesu anasema mnakuwa mashahidi wangu kutoka hapa Yerusalemu mpaka wapi? Samaria. Maana yake wewe mahali ulipo unapokaa, kama huwezi kumshuhudia jirani yako, anapokusikia tu labda unaomba kwa lugha kila siku, lakini haoni matokeo mengine ya tofauti. Wewe ni wa ajabu sana. Maana yake nini? Unapojua nguvu za Mungu, hata mahali ulipo wanaokuzunguka lazima washuhudie mema yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wajue wewe ni nani. Haleluya. Ndio wao na spread habari zako kwenda sehemu nyingine. Yesu alipokuwa anatembea, hata kwa mfano tuchukulie hapa sasa Tanzania, Yesu kwa Maweni, yupo Kisota, lakini habari za Yesu utazikuta zimeshavuka ng'ambo pale kivukoni, zipo Tegeta. Anasema kuna Yesu. Maana yake nini? Amesikia yale matendo ya kutisha ya Mungu. Haleluya. Hivyo hivyo unavyotakiwa wewe believer, wewe muamini, nguvu uliyo nayo lazima pale mahali ulipo ianze kutenda kazi na kufikia kwengine.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Kanisa la kwanza lilikuwa linafanya hivyo, watu walikuwa wanaongezeka kila siku. Haleluya. Injili ya Mungu ikiambatana na nguvu zake mwenyewe inaleta matokeo. Matokeo nini? Uamsho, maongezeko ya kanisa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ushawahi kusoma katika Matendo ya Mitume namna mitume kina Paulo walivyoleta uamsho katika Antiokia, katika Efeso. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtume walishuhudia watu injili ya Yesu Kristo na kanisa likaongezeka. Kama anasema hivi, lile neno alipowashuhudia Petro liliwachoma mioyo yao. Maana yake ni nini? Sisi tukitoka hapa kwenda huko mitaani kuwashuhudia mataifa neno la Mungu halifiki bure. Bwana asifiwe sana. Waibrania siku zote tunalisemea hili neno. Neno la Mungu ni nguvu, ni kama upanga ukatao kuwili. Sasa kama ni upanga, kama ni nyundo, lile neno unapomhubiria likifika ndani ya moyo lazima yani kuna vitu lilisukume, yani kueleweka kwamba kunafika neno. Haleluya.
Amen.
Lazima kueleweka kwamba hapa kuna neno limetoka. Ile neno litatoka bure. Ile neno limejaa na upako. Pigia Bwana makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekwambia kama uchangamke mahali ulipo utachangamshwa na nguvu za Mungu. Wait so soon. Leo lazima kieleweke mahali hapa. Sio nyimbo tunaposema kutembea na nguvu za Mungu. Angalia vizuri, kuna watu walitembea na nguvu za Mungu. Kuna watu walimhitaji sana Mungu kwa viwango vya juu. Kuna watu walitembea na Mungu kwenye Biblia hadi Biblia ikaandika, watu wakashangazwa. Haleluya. Nikupe story ya mtu mmoja ukisoma katika kitabu cha Waamuzi, kuanzia ile sura 11 pale na kuendelea huko. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Jephthah. Yefta kwa Kiswahili, Yefta. Yes. Yefta, Biblia inamuelezea kwamba alikuwa mtoto wa mke kahaba. Bwana asifiwe sana. Sasa alipokuwa vile alikulia katika familia nyingine ambayo alikuta, niseme step mother. Kwa Kiswahili sijui mtajua huko huko. Step mother manake ni mama sijui kambo sijui kufikia, mnajua huko huko. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa wale watoto wa yule mama ambaye sio mama yake Jephthah alimfukuza akasema kwamba wewe kwa sababu hatujazaliwa kwa mama moja unabidi utoke. Naye akakimbia kaenda sehemu yake. Lakini ile sehemu aliyofika, Biblia inaelezea kwamba Jephthah alikuwa mwenye ni shujaa sana. Bwana asifiwe. Alipofika pale mahali alipojichimbia, wale watu katika eneo lile walitambua umuhimu wa Jephthah. Biblia inasema kwamba waliambatana nao. Walipoambatana nao, baadaye lile kabila la watu ambao limefuata Kichwa chetu katika hii familia hatuwezi kupiga vita, tunataka vita na wewe ndio kichwa chetu, utusaidie. Bwana asifiwe sana. Unapotembea na nguvu za Mungu, hata kama kuna watu walikukataa, Mungu anafanya jambo. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tuko pamoja. Yupi ambaye nimemwacha? Naomba nyosha mkono tusaidiane, tunaenda pamoja. Dada, tunaelewana? Kaka hapo tunaelewana? Hapo nyuma tunaelewana eh? Sio unasema una nguvu za Mungu tunaenda kwa uganga, unafunga kwanza elizi hapa. Alafu unasema naenda kukuacha leo. Leo naenda kukuacha. Rikapayasa. Bwana Yesu wapi wapi wakati unafunga elizi? Hizo sio nguvu za Mungu. Ngoja nikwambie. Haya, ukisoma Biblia ndugu yangu, Matendo ya Mitume, kuna mahali kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Bayesu, mganga wa kienyeji kama wao ambao unaonaga wa siku hizi. Bwana asifiwe sana. Anasema hivi, alikuwa akina Petro wale au akina Paulo, alipokuwa akihubiri akakutana lile. Haleluya. Kwa sababu gani? Nguvu za Mungu, kutembea nguvu za Mungu jamani, ni kitu cha kufurahisha sana. Kutembea na nguvu za Mungu ni kitu ambacho kinabadilisha maisha yako. Ukitembea na nguvu za Mungu, wewe sio mtu wa kawaida. Ukitembea na nguvu za Mungu, wewe hubaki wa kawaida katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Ukisikia nguvu za Mungu ogopa sana. Haleluya. Unaposikia nguvu za Mungu ogopa sana, sio kawaida. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaongelea haswa haswa katika moja moja kama muumini, muamini ambaye anajielewa. Haleluya. Kama muamini ambaye ameokoka anajielewa kwamba yeye ni nani. Naongea na watu ambao wako serious na mbingu, ambao wako serious katika kingdom ya Baba. Bwana asifiwe. Kama weko kama siala siala, acha, hakuna atakaye kubembeleza sasa. Hakuna kuishi kimasiala masiala eti mimi nitabembelezwa kwa sababu mimi ndio napiga kinanda. Wapi? Toka hapa, ufalme wa mbinguni hakuna kubembelezana. Bwana asifiwe. Kupiga kinanda kwa na Mungu. Huu ni wakati ambao wakumiza sana, lakini sasa watu wamepofuka, tumepofuka, hawatambui. Haleluya. Haya, naongelea kila moja moja, pia na kanisa. Tujielewe. Kanisa, upendo kitu cha kwanza. Likishakuwa na upendo, mtapendana, mtatembeleana, mtahubiri injili katika kila kijiji, mtafika popote. Kwa sababu gani? Upendo ndio wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Haya, wewe nikuonyeshe kitu kimoja. Some pale kitabu cha Yohana sura ya 7 7:38 hadi 39. Biblia inasema hivi, hata siku ya mwisho Yesu alikuwa anasema hivi katika mstari wa 38, aniaminie mimi kama vile maandiko ya aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Huu mstari wa 39 anasema hivi, naomba unielewe. Na neno hilo alilolisema katika habari ya Roho, alilisema katika habari ya Roho ambaye wale waaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja bado. Bwana asifiwe. Anaaminie mimi, mito ya maji itatoka ndani yake. Na alikuwa anazungumzia habari ya Roho Mtakatifu
Kwa sababu wakati ule Yesu, wakati Yesu bado yupo, alikuwa hajaja, kwa sababu ilikuwa ahadi ya kwamba Yesu akishapaa kwenda mbinguni akikabidhiwa vyote, ataipokea ahadi ya Roho Mtakatifu kwa Baba, alafu akishaipokea, alafu ndo aimiminie sasa. Bwana asifiwe. Ndio maana Roho alikuja baada ya yeye kwenda kupaa mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Ili aipokee kwanza ahadi kutoka kwa Baba, alafu aimimine katika mitume yake, katika watu wako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunaelewana? Amaminie Bwana, amaminie Yesu, mito ya maji itatoka ndani yake. Maana yake ile mito ni nini? Maana yake ni Roho Mtakatifu ambaye tayari yuko ndani yako. Hiyo mito inapotoka, maana yake inaashiria uzima. Haya magonjwa yanapona, haya matatizo yanakwisha, kwa sababu kuna mito ya hai ya maji ambayo ni Roho wa Bwana. Ezekiel 47. Ezekiel 47 ule mstari wa 6 hadi wa 9. Ezekiel 47 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 9, Biblia inasema hivi: akaniambia, mwanadamu, je, umeona haya? Kisha akanishukua akanirudisha mpaka ukingo wa mto. Basi nikiisha kurudi, tazama, kando ya ukingo wa mto ilikuwapo miti mingi sana upande huu na upande huu. Mstari wa 8. Ndipo akaniambia, maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Maji yatokezwayo yataingia baharini, ni maji yake, na maji yake yataponyeka. Tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi. Kutakuwako wingi mkubwa wa samaki, kwa sababu maji haya yamefika huko. Maana maji yale yataponyeka na kila kitu kitaishi popote utakapofika mto huo. Bwana asifiwe sana. Ile andiko lina maana gani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna wakati askofu alishawahi kufundisha hili neno. Ezekiel 37 alikuwa anasema kuna maji ya viwango vya kwenye nini huku? Kwenye ankle, the knee, alafu to the waist. Hallelujah. Then to the shoulder. Alikuwa anasema yamefika maji ambayo nisiyoweza kuvuka, maana yake maji yakazidi yakawa maji yasiyovukika. Sasa ili uelewe zaidi, rudi katika Ezekiel huyu mstari wa kwanza utaelewa. Alikuwa anasema, tusome, anasema baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, na tazama maji kutoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki. Maana yake nini? Maji yalitoka madhabahu, haleluya, chini ya kizingiti cha nyumba. Bwana asifiwe sana. Yale maji yalipotoka, Biblia inaelezea inasema hivi, kwa sababu ni nabii, anasema aliona mtu akaja akapima. Haleluya, akapima, kuna kiwango kinaelezewa, akapima kuna kiwango kinaelezewa. Sasa yale maji yaliyotoka pale yakawa maji yenye uzima, lakini pia mbele kulikuwa kuna maji ambayo ni maji ambayo kuna, if I'm not mistaken, kuna bahari ambayo inaitwa Dead Sea, if I'm not mistaken. Dead Sea ambayo haina oxygen, si ndio? Yeah. Sasa kulikuweko maji ambayo ndani yake ni maji lakini hayana uhai. Haleluya. Hakuna samaki. Bwana asifiwe sana. Lakini anaelezea maji yaliyotoka chini ya nyumba ya kizingiti yalipokwenda, Biblia inasema tena itakuwa popote pale ambapo maji yale yatafika kutakuwa uhai, na chochote kile ambacho kitasongamana na yale maji kitapata uhai. Anasema kutakuwako wingi wa samaki. Bwana asifiwe sana. Maana yake nini? Najaribu kuelezea kwamba sisi ndani yetu, Biblia inasema, Waingereza anasema hivi katika ile Yohana anasema hivi, out of your belly shall flow rivers of living water. Maana yake ni nini? Chemchemi za maji zitatoka ndani yako, zitabubujika. Maana yake ni nini? Wewe ukishajaa zile chemchemi za maji ambayo ni Roho wa Mungu akishajaa ndani yako, ndani yako kutatiririka uzima. Bwana asifiwe sana. Mimi nikishangamana mpagana, zile mpagana badilike, kwa sababu mimi ndani yangu kuna maji ya chemchemi za uzima. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nasema hivi, kila ambako yale maji yanaenda kutakuwako uzima. Kula ambako hakuna matumaini ya kubadilika maisha yako, kutakuwa kuna tumaini. Maana yake nini? Kwa sababu wewe umejaa zile nguvu, chemchemi ya maji ndani yako, yule Roho wa Mungu ambaye analeta uzima, lazima wewe ulete matokeo. Haleluya. Maana yake nini?
Anaposema kwamba rivers of living water shall flow out of your belly, maana yake wewe umekuwa source ya nguvu, umekuwa source ya kuuisha. Maana yake nguvu ya roho wa Mungu ambaye roho wa Mungu anaishi ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kila animwaminie mimi, aniaminie mimi, chemchemi za uzima za maji yaliyo hai zitatoka ndani yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Nguvu za Mungu zikaushe kanisa. Pengine kuna watu wamezoea wokovu, pengine kuna watu wanakujaga tu wanaona kama ni kawaida. Bwana asifiwe. Acha kushikilia mambo poa, acha kushikilia wokovu poa. Bwana asifiwe sana. Yaani sio tu unasema naenda mahali pale namkuta mchungaji ambaye mimi nafanana naye kimo, utajidanganya. Haleluya, utajidanganya. Acha mazoea mazoea. Sikilize neno la Mungu linasoma nini, linasema nini. Bwana asifiwe. Nguvu za Mungu, ukishatembea na nguvu za Mungu ambazo zinaishi ndani yako, matokeo makubwa, hata kama kwenye kazi yako, hata kwenye biashara yako, ukisema tu kuona mambo yako sawa, unakuja unaomba rikapayasata rekepekesiaraba, mambo yanatokea. Bwana asifiwe sana. Mambo yanatokea, mambo yanabadilika. Haijalishi hakuna tumaini, lakini tumaini lazima litokee. Bwana asifiwe sana. Lazima matumaini yatokee. Haleluya. Tazama Biblia 37 Ezekiel inasema hivi. Zile nyakati Roho wa Mungu akitaka kusema jambo, kwa mfano tumekusanyikana hapa, anaweza akaja kwa njia moja, labda kwa Dafefi akamvaa paa, anaweza akafanya jambo. Sasa ule wakati Mungu akaleta matumaini katika Israeli, akafufua ile bonde la mifupa. Haleluya. Wakawa tena majeshi yaliyo hai. Haleluya. Hivyo wanasema kila mahala ambapo yale maji yaliyotoka chini ya kizingiti cha nyumba itakuwa itakapofika kule ambako kuna Dead Sea, ambako kuna dead waters, that dead water will be transformed from dead water to life. Haleluya. Ujitamkie maneno haya, ndani yangu mimi uzima. Hivi unatambua aniaminie. Hivi tu kuna watu wengine anashindwa hata, yani kuna nguvu za Mungu ambazo zinakuja kwa Roho Mtakatifu mwenyewe tukishaokoka. Alafu kila kuna nguvu za kawaida zile ambazo anasema, zile ambazo alikuwa anasema katika Mathayo 15 pale. Alikuwa anasema nendeni ulimwenguni mkawabatize, na wale ambao wataamini ishara hizi zitafuatana nazo, wataponya magonjwa. Haleluya, watashika nyoka. Lakini hata nguvu zile wengine hata zimelala kabisa, hawezi hata kuombea mgonjwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Basi tujihurumie jamani, tujihurumie. Je, kiwango cha nguvu za Mungu zilizopo ndani yetu zina uwezo wa kusababisha mambo yatokee? Haleluya. Haleluya. Kiwango cha nguvu zilizopo ndani yetu kina uwezo wa kusababisha mambo yatokee. Bwana asifiwe. Tunaposema tunatembea na nguvu za Mungu, lazima kuwe na mabadiliko, lazima kuwe na utofauti. Bwana asifiwe sana. Lazima kuwe na utofauti mkubwa sana. Haleluya. Jesus. Haleluya. Unaweza kuandika, nguvu za Mungu zinaoisha, nguvu za Mungu zinaleta uamsho. Walileta uamsho katika Antiokia, na nguvu za kama Petro na wale mitume walishuhudia injili baada ya kupewa yule Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Walishuhudia na watu waliokoka wapata 30,000. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna vitu vingine tu ambavyo ukiona tukisoma kwenye Biblia wanasema, si hao walikuwa mitume tu, sisi hatuwezi kulingana nao. Hapana, tunaweza kwa jina la Yesu. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Sema amen. Haleluya. Nilikuja Na mambo machache sana ambayo nimegawana na nyie. Bwana asifiwe sana. Nimekuambia kwamba lazima tuwe na upendo ili kuwashuhudia wengine Injili, kwa sababu tayari nguvu za Mungu tunazo ndani yetu. Ni namna ya kuchochea. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tumepewa nguvu na mamlaka. Tumepewa nguvu na mamlaka yote tunayo kwa jina la Yesu. Haleluya. Nataka nikaone watu katika jioni ya leo tukaombe. Haleluya. Au naweza nikauliza, tangu tulipoanza kuombea nguvu za Mungu umefikia wapi kiwango chako? Haleluya. Tumefikia wapi? Sio lazima tumalize mfungo wa siku 30 ndio tutasema leo na siku ya 30 au siku ya 31 ndio nimeshapokea sasa. Hapana. Mambo yanatokea wakati bado unatembea kwenye maombi. Haleluya. Hata kama bado hujamaliza, majibu yanaweza yakatokea. Haleluya. Umefikia wapi kiwango chako? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani baba sasa, yani usikubali hata mtu mmoja aje na sababu sababu zake, yani kwa ovyo aseme baba. Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Bwana asifiwe sana. Nikwambie kitu kimoja. Of course kuna mambo mengine ambayo mimi naweza nikakwambia wewe unasema ah, mbona yeye hana alafu ananiambia mimi. Acha mtazamo wa kipumbavu na kiburi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaja, kwa mfano Dennis anakuja, baba nyumbani labda landlord amenisumbua, labda seme au nitumie mfano au kazi amenifukuza kazi, sijui nitapata kazi wapi. Bwana asifiwe. Haleluya. Jambo la kujitamkia mwenyewe na kujiombea katika jina la Yesu. Haleluya. Sio kila jambo la kumbebea kumpelekea mchungaji, baba nisaidie sina kazi, baba nisaidie naomba muweza. Omba, kaa katika maombi. Bwana asifiwe sana. Acha kumpelekea mtumishi wa Mungu kila maombi. Si wakatazi. Si wakatazi. Lakini ili ufanye hivyo kwanza lazima utambue kwamba mimi nina nguvu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lazima usitambue nguvu za Mungu zilizo ndani yako na kuzichochea ili zitende kazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sema mimi sitakuwa kawaida. Sema sitakuwa kawaida kwa jina la Yesu. Lazima nijawe nguvu za Mungu. Haleluya. Nani asiyetaka nguvu za Mungu hapa? Anyoshe mkono. Asiyetaka nguvu za Mungu ni nani? Wangapi tunataka nguvu za Mungu? Wangapi tunataka? Sote. Haya, leo tutakwenda kumwomba Bwana akadhihirishe zile nguvu zilizokuwepo ndani yetu. Inawezekana hatukuzitendea kazi kwa muda mrefu, lakini leo tutakwenda kumwambia Bwana, zile nguvu nilizozipokea tangu ile siku nilipookoka, Baba natamani zikaamke, zikatende kazi, zikadhihirike kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nikufundisha kitu kimoja. Tukishaomba maombi haya kwa imani 100%, tambua kwamba umeshapokea. Haleluya. Lakini kuna step by step kuchochea. Haleluya. Haleluya. Jifanyie mazoezi ya maombi hata nyumbani kwako, ombea familia yako kama wewe ni mama. Ombea familia yako, utashangaa mabadiliko yanatokea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na pia tujifunze maombi ya kuombea kanisa. Na kuna muhimu wewe unapoombea wengine hata kama wewe una shida kibao. Yaani kuna mambo yanatokea. Bwana asifiwe. Ayubu hata kabla hajapona, Mungu alimwambia kaombea hao marafiki zako. Alipoombea Mungu aliponya Ayubu. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Haleluya. Basi mimi sina mambo mengi. Nimemalizia hapo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nguvu za Mungu zinawisha, zinaleta maongezeko ndani ya kanisa. Nguvu za Mungu zinaleta uamsho. Haleluya. Uamsho unaambatana na moyo uliochangamka, ukitambua kwamba wewe ni nani. Haleluya. Haleluya. Zaidi ya yote, upendo huo wa kwanza. Wakorintho wanasema hata kama nikinena kwa lugha Lakini kama sina upendo mimi bure. Upendo uwe wa kwanza wa kanisa, tuambatane pamoja kufanya kazi ya Mungu. Sema amen. Sema amen. Kuanzia kila mmoja ambao tumekuja hapa na wale ambao hawajaja, waambie kwamba lazima tuishuhudie injili, yaani lazima tukahubiri. Haleluya. Muwe mnahudhuria, yaani mpende ibada sana, kwa sababu unapokuja ibadani, ibada ni sehemu ambayo watu wanaitwa. Sio wanaitwa na mchungaji, sio wanaitwa na wazee wa kanisa, wanaitwa na Mungu. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2. Haleluya. Anasema walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga na kuomba, Roho wa Mungu akasema, nitengeni Paulo na Barnabas kwa ajili ya kazi ile niliyowaitia. Watu wanapokuwa kwenye ibada kama hivi, Roho wa Mungu anapata kusema nao. Watu wanapokuwa kwa ibada kama hivi, Mungu anawaita. Watu wanapokuwa kwenye ibada hivi, Mungu anapata kuwabariki. Kuwa na moyo wa ibada na kuombea kwa Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo. Penda sana ibada. Penda sana ibada. Kuna watu hawapendi ibada. Sijui kama mmerogwa ama changamoto ni nini. Naombea wawe na moyo wa kupenda ibada. Bwana asifiwe. Haleluya. Yangu yalikuwa haya. Lakini kabla tujaingia kwenye maombi, nimkaribishe Baba aweze kuongea mawili matatu, kisha tutakwenda kumalizia maombi yetu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako katika jioni ya leo. Nasi tunatambua Bwana kwamba uko hapa na unasema nasi. Kuna jambo utafanya katika jioni ya leo. Katika jina lako Yesu Kristo tunasema asante. Amen.
Ongeza makofi ya shangwe kama mna amani. Ongeza tena makofi ya shangwe ya tosha. Naona Fei apigi makofi. Ongeza makofi ya shangwe. Haleluya. Wangapi wameelewa sasa kutembea na nguvu? Tumejifunza kutembea na nini? Na nguvu za Mungu. Lazima tumwombe Mungu mwaka 2025, lazima tutembee na nguvu zake. Sema amen. Sema amen. Wangapi wanatamani kutembea hivyo hivyo bila Mungu? Hakuna, si ndio? Kila mmoja anatamani kutembea na nguvu za Mungu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Wangapi wako tayari sasa tukaombe? Wangapi wako tayari tukaombe? Wangapi wako tayari tukaombe? Wangapi wako tayari tukaombe? Tukamwambie Mungu tunataka kutembea na nguvu zako. Tumechoka, hatutaki kutembea hivi hivi. Usitembee hivi hivi bure. Tamani kutembea na nguvu za Mungu. Hebu simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo sasa. Simama hapo ulipo. Ninaomba kijana unaweza tukamatia hapo mic, kinanda kidogo tu. Hebu simama hapo ulipo. Karibu Praise, Praise, shika mic kwa ufupi sana. Karibu Praise kwa ufupi sana. Shika mic hapo, naomba ushike mic hapo Praise. Chukua mic hapo, chukua mic hapo. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Tunataka tukaombe. Sema amen. Tunapoingia kwenye maombi, sikiliza wewe uachilie zile hizo nguvu. Usitamani kuona mchungaji hapa naomba halafu wewe usiombe. Kila mmoja mmoja akaombe. Kila mtu akaombe. Achilia hizo nguvu, omba, omba. Kama utaomba tena, sema amina. Sema amina. Sema amina. Jambo lako wewe usipoomba hakuna mtu mwingine atakaye kuombea. Sema amina.
Amen.
Usipoomba wewe hakuna mtu mwingine atakaye kuombea, ni wewe mwenyewe. Omba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ezekieli akasema, anasema e mwanadamu, Ezekieli pale 3:16, e mwanadamu, nimekufanya kuwa mlinzi. Wewe ndio mlinzi ambaye unaweza ukaomba na jambo likatokea. Na ukisoma Isaya, maandiko yanasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Enyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya.
Lazima umkumbushe Bwana, umwite Bwana kwa jambo hilo ambalo unatamani Mungu afanye mwaka huu. Hallelujah. Yes, Lord. Bwana Mungu, ninakuja kwako, oh, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Sema nifinyange, nifinyange, tuimbe, nifinyange, unifanye, unifanye kama upendavyo. Yesu nifinyange, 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 unifanye kama
Unifanye kama
Yesu, sema nifinyange, nifinyange,
nifinyange,
unifanye kama
unifanye kama
we Baba, sema nifinyange Yesu, wewe nifinyange, unifanye kama
kama
we Yesu, nifinyange Baba, haleluya, nifinyange Yesu, unifanye kama
unifanye kama
we Yesu, sema tena, nifinyange Yesu, we Yesu, nifinyange, unifanye
kama upendavyo.
kama Yesu, oh, unifanye kama upendavyo. Yes, unifanye kama upendavyo. Yes, Lord. Ah, unifanye kama upendavyo. Sema unifanye kama upendavyo. Sema unifanye kama kama Yesu, wewe unifanye kama
Another level, another measure.
mwambie tena, Bwana unifanye kama
Kama upendavyo.
mwambie tena, Yesu unifanye kama
Siarapakandaria.
kama.
Rekekekekekasiaraba.
Nenda mbele za Mungu sasa, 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 nenda mbele za Mungu sasa.
Rikapakasiaraba. Ayabakaraba. Fiyange Baba. Rekapayasa. Eyandaria kusiaraba.
Omba kila moja, omba, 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 kila moja, omba, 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 omba.
Ayarabakaya. Rekekekekekeka.
Nenda mahali hapo, omba, mwambie Mungu, ninakuja kwako, ninasogea kwako jioni ya leo, ninasogea kwako jioni ya leo, naachilia hiyo nguvu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rikapayasa daraba. Rekekekekeka. Kanisa lako Baba, weweka kwako Yesu. Rikapayasata. Rekekekekeka. Ayamandaria sia. Rekapayasa. Rekapayasa. Ah!
Omba, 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 mwambie Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kanisa lazima litambue nguvu za Mungu. Aya paya seteria kanisa lazima litembee na nguvu za Mungu.
Ni maombi yetu, ni maombi yetu ya imani.
Hey!
Baba, tunaomba kutembea nao, kutembea nao,
Ah! Hey!
kutembea nao, kutembea nao, kutembea nao, kutembea nao, kutembea nao,
Oh, God. Baba, nakuhitaji.
Kutembea nawe, kutembea nawe, kutembea nawe, kutembea nawe. Haya ni maombi yetu, haya ni maombi yetu, haya ni maombi yetu. Omba, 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 omba.
Rikapaya sataraba.
Usinyamaze, mwambie Bwana katika jina la Yesu.
Oh Lord of glory, Lord mighty battle.
Usipoomba haiwezi kutokea, haiwezi kutokea.
Achilia nguvu za Mungu. Achilia nguvu za Mungu.
Lakini omba, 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 omba katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Kama watu wako Baba, wakatambue Baba, wawe na nguvu, wakatambue Baba, wakatambue Yesu. Every believer, every believer must know the power of God.
Tunaomba Yesu, tunaomba, omba, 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 omba.
Every believer must know the power of God.
Unaweza ukatembea tembea kwa jina la Yesu Kristo, usinyamaze hapo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rekapaya sia raba. Katika jina la Yesu. Bwana wa utukufu, achilia nguvu zako ndani ya kanisa, achilia nguvu zako ndani ya kanisa.
Omba kutembea na nguvu za Mungu, omba kutembea na nguvu zake.
Rekapaya sataraba.
Omba, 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 omba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rekapapapakataraba. Epo. Hey!
Haya ni maombi yetu, haya ni maombi yetu, maombi yetu imani, maombi yetu imani.
Baba, this is our prayer to you, God.
Tunaomba Bwana kutembea na nguvu zako, kutembea na nguvu zako, kutembea na nguvu zako, kutembea na nguvu zako, kama jinsi ambavyo tumesoma Bwana, kama jinsi ambavyo umetufundisha, nasi tunaomba, tunaomba Bwana, tunaomba Bwana, tutembee Bwana, tutembee Bwana na nguvu zako.
Hey! Rekapaya setere. Anabeya latua.
I the power.
Yepa setere.
Oh, kwa damu ya Yesu Kristo, tutembee na nguvu zako, tutembee na nguvu zako.
Viwango vya nguvu mpya. Bwana, ongezea viwango vya nguvu mpya.
Omba, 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 omba kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Viwango vya nguvu zingine. Viwango vingine. Ayaraba. Haya amesema kwa mimi. Mito ya maji itatoka ndani yake.
Pray, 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 pray.
Rivers of living water shall flow.
Pray, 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 pray.
Let it flow now. Let it flow now. Let it flow now. Let it flow now.
Yes, pray, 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 pray.
Let it flow. The fire of Holy Ghost.
Omba, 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 omba.
Fire of Holy Ghost.
Omba, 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 omba.
Arababaya sataraba.
Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Achia hizo nguvu, usinyamaze.
Let it flow.
Mwambie Yesu, niko hapa, niko hapa, ninaomba tutembee na nguvu zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jitawishe. Uamshe Baba. Hey!
Washa moto, washa, endelea kuwasha moto. Omba, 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 omba. Yesu sinyamaze, omba. Yesu sinyamaze, omba. Achilia hizo nguvu. Yesu sinyamaze, omba. Usijizuie. Yesu sinyamaze, omba. Usijizuie, usijizuie. Pray, pray, pray. Mwambie Bwana, ninaomba kutembea na wewe huu mwaka, huu mwaka 2025, ninaomba kutembea na nguvu zako, ninaomba kutembea na nguvu zako katika jina la Yesu. Wengine wanapotembea na matunguli, wengine wanapotembea na vyombo vyao, wengine wanapotembea na mali zao, lakini sisi tunaomba kutembea na nguvu za Mungu. Hebu omba, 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 omba. Wengine wanapotembea na maneno yao ya kwamba wataweza, lakini wewe omba kutembea na nguvu za Mungu. Omba, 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 omba. Pray, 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 pray kwa jina la Yesu Kristo. Hata wewe unayetufuatilia hata kwa njia ya mtandao, omba pamoja nasi, omba pamoja nasi kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, ninaomba nitembee na wewe, nitembee na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu jitahidi, omba, usichoke, omba. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, tembea, tembea, tembea. Una jambo lako unahitaji, una haja yako unahitaji, una jambo lako unahitaji. Mungu asimame. Usipoomba haiwezi kutokea, usipoomba haliwezi, haiwezi, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Pray, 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 pray. Omba, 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 omba. Mwambie Yesu, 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 mwambie Yesu. Jioni ya leo.
Jioni ya leo, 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 kuna mambo yako mbele ungetamani Yesu afanye, ungetamani Yesu aingilie kati, ungetamani Yesu atende, ungetamani Yesu atembee na wewe. Omba, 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 omba. Ni muda sahihi sasa wa kumwambia Bwana, ni muda sahihi sasa wa kuongea na Mungu kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. I believe you, Jesus. I believe you, Jesus. I believe you, Jesus. Asante Bwana, maana unastahili. Asante Yesu. Unatosha. Hebu mwambie Yesu, mwambie, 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 mwambie. Omba, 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 omba. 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 Ndio, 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 ndio. Ndio, usijizuie, usijizuie, omba, usijizuie, omba. Ndio, omba, omba, omba. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Omba, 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 omba. Kemea, kemea, kemea kila mipango ambayo ilisimama ili kuzuia zile nguvu, kuzuia power, kuzuia power, kuzuia power. Omba, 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 omba. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Mwambie Yesu, tamka, tamka. Yesu anasubiri, anasubiri wewe utamke. Mwambie kuna jambo unatamani, mwaka usipite, mwaka usipite, mwaka usipite, mwaka usipite. Omba, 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 omba. Achilia hizo nguvu, achilia hizo nguvu, achilia hizo nguvu, achilia hizo nguvu, achilia hizo nguvu ya kwamba Mungu atembee nasi, atembee na wewe. Jesus. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba, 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 endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia nguvu ya kwamba Mungu atembee na sisi mwaka huu, mwaka huu 2025, mwaka huu 2025, katika maombi haya siku 30. Mwambie Mungu asikuache, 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 atembee pamoja nawe, atembee pamoja nawe, ayayayayayaya, atembee pamoja nawe katika jina la Yesu, atembee pamoja na wewe. Oh, kwa jina la Yesu Kristo. Tamka, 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 tamka. Roho wa Bwana, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nenda sasa mbele za Mungu, nenda sasa mbele za Mungu. Hebu karibu, nenda kakemee kila roho zinazosimama kuzuia, kuzuia usitembee na nguvu za Mungu. Nenda kakemee, kemea kila mipango ya uharibifu. Hapa ninatamani kila mmoja asimame hapo alipo. Kama ulikuwa umepiga magoti, unaweza ukasimama, unaweza ukatembea tembea. Hebu kemea, hebu kemea, pasua kabisa kila roho ambazo zinazuia lile kusudi la Mungu, lile kuzuia kutembea na nguvu za Mungu. Hebu kemea, hebu pasua, hebu haribu. Maandiko anasema Bwana ni lungu langu na silaha za vita, na kwa wewe nitavunja vunja. Hebu vunja vunja, vunja kila madhabahu, vunja kila ngome, vunja kila kazi zote za yule mwovu zinazozuia lile kusudi la Mungu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Vunja, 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 pasua. Ndio, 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 pasua, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na pasua, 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 napasua hila zao zote, nateketeza, napiga upofu kila mipango, kila madhabahu zinazozuia kutembea na wewe, napiga upofu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, napiga upofu kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu zote za giza katika jina la Yesu Kristo, napiga upofu roho za uharibifu zinazosimama kuzuia vile kusudi la Mungu kwa damu ya Yesu. Maana wewe Bwana ni lungu langu na silaha zangu za vita, na kwa wewe ninavunja vunja, na kwa wewe ninaharibu, na kwa wewe ninateketeza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naharibu, napasua, napasua mipango yao, napasua ngome zao, napasua kamba zao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nateketeza in Jesus name. Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu vunja, vunja, vunja na kuharibu kila mipango ambayo ilisimama kuzuia kutembea na nguvu za Mungu mwaka 2025. Tunaharibu na kuteketeza, tunabomoa na kusambaratisha. Ziachie familia zetu, waume zetu, wake zetu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, watoto wetu kwa damu ya Yesu Kristo, ikiwezekana kwa hizo nguvu zikaachie katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu za uharibifu ziachie, ziachie, ziachie maisha yetu, na pasua, na pasua, na rebo, na bomoa, na teketeza, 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 teketeza. Ndio, choma, choma, choma. Omba, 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 omba. Ndio, piga, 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 piga. Hizo nguvu ziachie, hizo nguvu ziachie, kila madhabahu ziachie, madhabahu za giza ziachie, za kuzimu ziachie, za mapepo ziachie, kwa damu ya Yesu Kristo. Achia. Yes, Lord. Jesus. Yes, Jesus. Baba, tembea nasi. Tembea nasi Bwana. Tembea nasi. Tembea nasi. Tembea nasi. Omba sasa. Mwambie Mungu, ninaomba kutembea na wewe. Kutembea na wewe. Mwambie Mungu, ninaomba kutembea na wewe mwaka huu 2025. Mwambie Mungu, ninaomba kutembea na wewe. Ninaomba kutembea na wewe. Yesu, ninaomba kutembea na wewe. Ninaomba kutembea na wewe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba, tembea nasi, tembea nasi, tembea nasi. Haya ni maombi Yesu, haya ni maombi Yesu, haya ni maombi Yesu, haya ni maombi Yesu. Tembea na watoto wetu, tembea na familia zetu, tembea na ndugu zetu, tembea Bwana, tembea, tembea nasi Yesu, tembea nasi, tembea nasi Bwana, tembea nasi Bwana, tembea nasi Bwana, tembea nasi Bwana, katika jina la Yesu. Tembea nasi, tembea nasi, tembea nasi kwa jina la Yesu Kristo. Haya ni maombi yetu ya imani. Bwana, tembea nasi, tembea nasi, tembea nasi, tembea nasi. Ndiyo Bwana, tembea nasi, tembea nasi, tembea nasi, tembea nasi, tembea nasi, tembea nasi, tembea nasi Bwana. Tembea na familia zetu, tembea na watoto wetu, tembea nasi mwaka huu, tembea nasi Bwana, tembea nasi Mfalme. Tunatamani unapotembea nasi tuone zile nguvu zako. Kama kuna uharibifu, ukitembea nasi kila uharibifu utatoweka katika jina la Yesu. Tembea nasi Bwana, kila uharibifu uondoke. Yesu, tembea nasi in Jesus name. Tembea nasi, tembea nasi, tembea nasi, tembea nasi, tembea nasi. Thank you Jesus. Shuka Bwana, aweza na nguvu. Shuka
Thank you, Jesus. Shuka Bwana kwa uweza na nguvu. Shuka Bwana kwa uweza na nguvu. Tutembelee Bwana. Bwana shuka. Hebu nenda sasa peke yako. Ungetamani nini Mungu afanye mwaka huu? Pengine kuna mahali umepungukiwa. Mwambie Mungu, mwambie Yesu wakati huu binafsi. Mwambie Yesu, unatamani Mungu akusaidie, akutendee, atembee na wewe kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Mwambie Yesu ya kwamba usinipite. Abrahamu akamwambia Mungu, usinipite kama umemjia mtumwa wako, na kuomba usinipite nami. Mungu akamkumbuka Abraham. Mwambie Yesu, nami naomba usinipite katika huduma yangu, usinipite. Ni maombi yangu Bwana, mahali hapa Kigamboni usitupite. Tunatamani kutembea na wewe, tunatamani kuona mguso wako, tunatamani kuona nguvu zako, tunatamani kuona neema yako. Jesus, ni maombi yetu Bwana, usitupite, usitupite, usitupite Bwana, tukumbuke na utembee nasi mwaka huu. Thank you, Jesus. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Unahitaji maombi, una jambo unatamani Mungu afanye, sogea hapa, sogea hapa tukaombe, sogea hapa tukaombe. Yes. Yupo Mungu mbinguni asikia maombi yetu. Sogea tuombe, sogea tuombe. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yes, Jesus. Tunapoomba asikia, anajibu. Yes. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Yesu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Inueni mikono juu, inua mikono juu, sema: Bwana Yesu, nimesogea kwako. Ee Yesu, nina mahitaji, ninakuhitaji, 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 ninakuhitaji. Peke yangu, akili zangu, kwa nguvu zangu mimi siwezi. Nimekuja kwako Ee Bwana, unitue mizigo yangu, unisaidie kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hebu sema tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninayoyapitia
We Yesu najua ninayoyapitia, we Yesu nayajua. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, e Bwana, usinipite, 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 kwa jina la Yesu, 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 usinipite, usinipite, ukaniguse, ukaniguse kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa sababu upo pamoja nami, upo pamoja nami. Asante Yesu, hutaniacha, hutanitupa. Asante Yesu kwa kunigusa jioni ya leo, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu omba nami nitakuombea. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa jioni ya leo. Watoto wako wamesogea kwako Baba, ninawakabidhi kwako, wana mahitaji mbalimbali. Asante kwa sababu ya upendo wako, asante kwa sababu ya nguvu zako. Katika jina la Yesu Kristo, ninakataa kila roho za uharibifu, ninakataa kila roho za giza, ninakataa madhabahu zote. Baba, asante kwa sababu wamekuja kwako, wana mahitaji mbalimbali, wana mahitaji mbalimbali. Yesu, kakuse, ukaguse haja zao, gusa haja zao, gusa haja zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninapinga roho za uharibifu, ninapinga roho za giza, ninapinga roho za kuzimu, ninapinga ila zao, ninapinga madhabahu zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakemea yule rai, ninakemea yule rai, ninakemea ngome zao, ninakemea ila zao, ninakemea madhabahu zao kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ukampe haja ya moyo wake kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana muda mrefu ameomba, e Bwana, na wakati huu Yesu ni wakati wa majibu yako, ni wakati sahihi wa kushusha majibu yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninakuita Yesu, ninakualika Yesu, ninakuinua katika jina la Yesu. Baba, ukasimame juu ya mahitaji ya mama huyu Yesu, ukasimame juu ya mahitaji ya mama huyu, ukamjibu sawa sawa na hitaji lake, ukamjibu sawa sawa katika jina la Yesu. Ninasogea kwako, ninakemea kila nguvu zote za uharibifu kwa jina la Yesu. Haya, mwachie, mwachie mama huyu, mwachie mama huyu kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakemea kila madhabahu zote, kila ila zote, kila kamba zote, nguvu zote za yule mwovu, nakemea, nakemea, achia, nachoma kwa moto, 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 nachoma kwa moto. Haya moto, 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 haya moto, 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 haya achia, haya achia sasa, achia sasa, haya achia, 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 achia maisha yake. Ninakuamuru sasa, anakuamuru sasa kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, na kupiga kwa damu ya Yesu Kristo. Haya achia, achia maisha yake, achia, achia maisha yake, achia, achia maisha yake, achia. Be free now, be free now. Kila nguvu zote za uharibifu hazina mamlaka, nateketeza na sambaratisha, napasua na kuharibu kamba zote, hila zote, madhabahu zote, nazipasua, nazipasua, napasua juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea haja ya moyo wako, Mungu akupatie ile haja ambayo ulimuomba muda mrefu kwa damu Yesu. Nami natamka jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, Yesu akatimize haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Nakataa nguvu za giza, nakataa hizo roho za wivu, nakataa hizo roho. Haya, mwachie, mwachie sasa, mwachie sasa, mwachie sasa, mwachie sasa, mwachie sasa, mwachie sasa, mwachie sasa. Haya, mwachie. Maana Yesu Mungu alituhamisha katika nguvu za giza. Umesema, ee Bwana, ulituhamisha katika nguvu za giza ukatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Nami namhamisha katika nguvu za giza kwa damu ya Yesu Kristo. Jioni ya leo ninakuhamisha kwenye ufalme wa giza, ninakuingiza kwenye ufalme wa mwana kwenye ufalme wa Kristo Yesu. Kuanzia
sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, rudi katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante kwa jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Yes Lord, hallelujah. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Hebu shika moyo wako, sema Bwana Yesu. Weka mikono yako kifuani, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuhitaji, ninakuhitaji, ninatamani na ninaomba kutembea na wewe mwaka 2025. Ninaomba kutembea na wewe. Dhiki ije, masumbuko yaje, mateso yaje, chochote kile kije mbele yangu, ninaomba kutembea nawe. Yesu, nisaidie nisikuache, nisaidie nitembee nawe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nitembee nawe, familia yangu, watoto wangu, ndugu zangu, e Bwana, watembee nawe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ni maombi yetu ya imani, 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 ni maombi yetu ya imani. Oh, Bwana, ni maombi yetu ya imani, ni maombi yetu ya imani. Oh, Mfalme, tunaomba kutembea na wewe katika jina la Yesu. Ni maombi yetu ya imani. Baba, ukituacha nani atasimama? Oh, tunaomba kutembea na wewe, tunaomba kutembea na wewe. Hebu omba kwa dakika chache, tumwambie Mungu, ni maombi yangu mwaka huu nitembee na wewe. Mwambie Mungu, fumba tu macho yako hapo ulipo. Mwambie Mungu, ninaomba nitembee na wewe mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu. Ninaomba nitembee na wewe, ninaomba nitembee na wewe. Na haya ni maombi Yesu Bwana, nina maombi Yesu. Baba, ninawakabidhi watoto wako Baba, e Bwana, e Bwana, ni maombi Yesu Bwana, na ndiyo maana tumesogea kama kanisa, tunatamani kutembea nawe, tunatamani kutembea nawe, tunatamani kutembea na wewe. Thank you Jesus. Asante Yesu, ni maombi Yesu katika jina la Yesu. Kuna wimbo nasema hivi: nishike mkono Bwana Mesia, ukiniacha mimi nitashindwa. Nishike mkono Bwana Mesia, ukiniacha mimi nitashindwa. Nishike mkono, nishike mkono Bwana Mesia, ukiniacha, ukiniacha Bwana nitashindwa. Nishike mkono, nishike mkono Bwana Mesia, ukiniacha, ukiniacha Bwana nitashindwa. Mesia, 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 ukiniacha, ukiniacha mimi nitashindwa. Shika sadaka yako. Mesia, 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 ukiniacha, ukiniacha mimi nitashindwa. Mesia, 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 ukiniacha, ukiniacha nitashindwa. Shemasi, kusanya sadaka Shemasi. Mesia, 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 ukiniacha, ukiniacha Bwana nitashindwa. Nishike mkono Bwana Mesia, ukiniacha Bwana nitashindwa. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Shika sadaka yako tuombe, tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa neema na fadhili zako. Ninaliinua, ninalibariki jina lako, nalitukuza jina lako. Asante kwa neema na fadhili zako, asante kwa upendo wako. Baba, tumesogea na sadaka hizi ukazitakabali na kuzikumbuka. Asante e Bwana, maana umesema ibada bila sadaka haijakamilika. Tazama wengine wamekuja, wametoa mioyo yao, lakini Bwana tumekuja na sadaka hii. Baba, ikubali na uitakabali katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Sema tena amen. Na wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao, ukitaka kuungana pamoja nasi katika kipindi cha sadaka, unaweza ukachangia, unaweza ukatoa sadaka yako kwa namba zitakazokuwa zinapita hapo kwenye skrini yako. Unaweza ukatoa sadaka yako kwa namba ambazo zitakuwa zinapita hapo kwenye skrini yako, hapo utatoa sadaka yako. Amen. Basi karibu tumshukuru Mungu kwa sadaka zetu. Amen. Karibu sana. Yes, Lord. Mimi nimrudishie nini Bwana wema na fadhili zake alizonitendea? Mimi nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zake alizonitendea. Amen. Basi naomba tusimame, tusimame. Asante Shemasi. Asante. Naomba tusimame. Hebu share na mwenzako, mpe high five, mwambie tembea.